Simba amerudi pale Benjamin Mkapa kuitafuta tiketi ya kwenda robo fainali, na tumeshamzoea kila akitaka kukata tiketi basi anasubiria mchezo wa mwisho, mchezo ambao ukiangalia kwenye kundi lao kila mmoja ana nafasi ya kushika nafasi ya pili. Anaenda kukutana na Jwaneng Galaxy 2021 22 alimshangaza pale mabao matatu.
Kwani ilikuwa 22?
Ile ni 21 22 ile kaka, umeshasahau Jwaneng Galaxy ile, wakina Kagera wameondoka lini kwenye msimu wa nani?
22 labda 2021, 2021 au?
2021 tena 21 22 ile.
Mimi ngoja ni confirm. Mbona kama wataka kuzichelewesha siku au? Kweli?
Kaka wamekutana 21 22.
Ilikuwa mwezi gani?
Ilikuwa kama sio mwezi wa nane hivi sijui, lakini mwezi lakini kwenye hatua hiyo hiyo ya makundi, kwenye kutafuta hiyo robo finali.
Kwamba 21 22.
No, haikuwa hatua ya makundi bwana, ilikuwa ni hatua ya mtoano, nani anaenda kwenye makundi.
Ndio, ilikuwa preliminary nakumbuka.
Yes. Sasa wanaenda kukutana kesho pale pale Benjamin Mkapa, na baadhi ya mashabiki wengi hawajui kwamba klabu ya Galaxy imefikia hoteli gani, imekuja na usafiri gani, japokuwa wanajua ni ndege, lakini rekodi hazipo, picha hazipo. Unautazama mchezo huu wa design gani bwana? Hatujaona wanashuka airport, hatujaona wanashuka kwenye basi.
Afu kweli bana. Hilo nalo neno unajua eh. Kwani Simba wao hawajui? Kama
Unajua wapo, yaani Simba wanajua kwamba Galaxy wapo,
hawajui walipo. Hawajui walipo.
Au wanaweza wakajua, si ndio wenyeji, wanaweza wakajua.
Mbona sasa mimi na taarifa kwamba wamefikia hoteli ile ile na walinzi wanaowalinda ndo wale wale waliowalinda 2021.
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Eh?
Unataka kusemaje? Yani yanajirudia.
Sasa nimekujibu wewe ambaye hujui ambapo wameweka kambi.
Lakini picha za hapo tumeziona, umebahatika kuziona.
Sijaziona. Ila taarifa nilizo nazo hoteli ile ile.
Kama hotelini. Kila kitu ni kile kile.
Inawezekana labda hoteli ile ilikuwa ni nzuri sana, waliipenda sana. Kwa hiyo wameamua kurudi, walipata mapokezi mazuri.
Basi ni kama mchawi wao yuko pale.
Inawezekana.
Tuyaache hayo yote. Tunaenda kushuhudia mchezo wa design gani, kwa sababu kila kitu kwenye klabu hizi zote mbili kimebadilika. Huku yuko Benchika, kule yuko kocha mwingine kabisa. Kila kitu kimebadilika, wachezaji kina Meddie Kagere wote wameondoka. Huku nako washambuliaji wale wote wameondoka. Vyuma vinakutana vipya, lakini timu ni zile zile. Wewe unaenda kuangalia mchezo wa design gani kutokana na hizi situation zinazoendelea za kujificha ficha hizi?
Kiukweli ni mechi ambayo kwenye makaratasi Simba nampa 70% Jwaneng 30. Ni kwenye makaratasi. Ila kwa bahati mbaya mpira wa miguu hauchezwi kwenye makaratasi. Hiyo ndio bahati mbaya. Mpira unachezwa kwenye nyasi. So unaweza ukawa unaangalia makaratasi yako na bado akakupoteza watu wakakushangaza. Unajua kwa nini ni mechi ngumu? Jwaneng mara ya mwisho wamekuja hapa walituaminisha kwamba wao concentration yao yote iko kwenye ligi, sio CAF. Ndio hawa Jwaneng walifunga Simba bora kuliko sasa hivi. Na Jwaneng ile na Jwaneng ya sasa hivi inawezekana sasa hivi ndo nzuri, kwa sababu ya sasa hivi imepossess mpira 60% dhidi ya Wydad, pamoja na kwamba wamefungwa 1-0. Ilikuwa na total shots on target nyingi kuliko Wydad. Jwaneng hii msimu uliopita imemtoa South Africa mmoja kigogo, sitaki hata kumtaja, watu wanajua. Jwaneng hii wana kocha Ramoreboli. Ramoreboli ni master wao, Afrika Kusini wanasema ni master wa counter attack. Simba ile ilifungwa na Jwaneng pia hatari kwenye counter attack.
Yaani kiufupi wanausudu counter.
Yaani wale ni counter attack. Pure counter attacking football. Tunasema soccer punch. Yaani utakuja, watakuja, watakupunch wakiiba mpira kwenye transition itapigwa ndefu.
Kabla tujaenda mbele, hizi unazozungumzia counter attack na mipira hii mirefu, Simba wajiweke utayari kwenye sehemu gani? Mipira mirefu inayotambalizwa chini au ile inayopita juu?
Ndo sasa nakuelewesha hapo. Daniel Msendami akishapokea mpira na hususa eneo lile la kushoto, ataanza kukimbia, anaingia ndani. Lakini kuna muda ata receive kwenye channel, atakimbia, afu utakuta fullback wake wamepanda. So atamwekea fullback, afu zitapigwa cross kwenye box. Kwenye scenario ya cross mara nyingi sana wana watu hatari kwenye kufanya movement. Windel Wydad, lakini pia yupo Sesinyi. Gilbert Baruti naye namba 10 wao anafanya movement kuingia kwenye box. Kwa hiyo utakuta namba 10 wao maybe na Sesinyi wanakuja kuwa block ma center back wa timu pinzani. Afu Windel Wydad anakaa blind side. Mabeki hawajui kama yupo. Rejea hata magoli waliofunga yote msimu huu Jwaneng, utagundua magoli yao mengi sana wanafunga akiwa blind side kwenye scenario za cross. Rejea hata msimu ambao Jwaneng wamemfunga Simba yale mabao matatu, utagundua magoli mawili ya Windel Wydad na lile bao la Gape Mosiwa ni magoli ya blind side na ni cross kwenye box. Inonga hakujua kama Gape Mosiwa amefanya movement nyuma yake, yeye akahisi ile cross bwana inapigwa itakutana maybe na namba 9, kumbe Gape Mosiwa tayari yuko blind side. Kwa bahati mbaya Inonga kucheza mpira, Onyango kamba. Baada ya mchezo wao, kocha wao anazungumza kabisa live, tulijua Simba ni wabovu kwenye blind side. Kwa niliwataka washambuliaji wangu wapige cross nyingi kwenye box, alafu nitajua mimi watakachokifanya kwenye box. Na Ramoreboli naye msimu huu naye kwenye counter attack ni hatari na wanafunga magoli kwa scenario hiyo. Kwa hiyo Simba lazima wawe makini sana, makini sana kwenye kuzuia cross. Cross ya kwanza hakikisha beki unaicheza wewe. Usisubiri sijui Che Malone ataicheza wewe Inonga. Kama una uwezo ruka, shambulia ile cross. Usikubali iende ile cross. Afu lazima watengeneze mpango mkakati wa kumzuia Daniel Msendami.
Ambao unaanzia wapi?
Sasa Simba si wanaangalia, si wana video analyst? Waangalie mchezaji hatari wa Jwaneng na mashambulizi yao mengi yanapita wapi. Sesinyi anaweka kifuani, njiani, Msendami anaupitia. Ule mwamba technically ni hatari.
Unataka kuniambia kiufupi kama ni mbio leo Simba wazidishe mara mbili zaidi ya Jwaneng.
Sure, uko sahihi kabisa. Lakini kimsingi kwenye makaratasi Simba ni favorite. Ila uwanjani ndio hivyo. Ni mechi ngumu, mechi ngumu sana kwa sababu ina pressure.
Mchezo wa mwisho wametoka kuwafunga pale TRA ambao kila mmoja matokeo alikuwa nayo kabla ya mchezo hata kuanza kwamba Simba anaenda kushinda mchezo, lakini kilichowastua watu wengi ni mabadiliko ya kikosi. Labda wengi walijua kwamba wachezaji wale kina Ngoma, Chama wataenda kupasha misuli, kupasha miili yote kuelekea kwenye huo mchezo, lakini hawakuwepo kwenye kikosi kabisa. Unapata picha ya design gani kuelekea kwenye huo mchezo?
Hata mimi nilitegemea hicho. Huwezi kuweka wachezaji wako muhimu kwenye mechi ya FA. My friend, una mechi Jumamosi, afu Jumanne sijui Jumatano uanzishe wachezaji wako wa first 11 wakivunjika. Uliona tackling aliyofanyiwa nani Pau Malijobe baada ya kuingia. Almanusura aumie yule. Sasa una miss Inonga, una miss Che Malone, una miss Ngoma kwenye mechi za FA. Sio kama na idharau michuano ya FA, lakini tunaangalia task iliyokuwepo mbele siku ya Jumamosi. So ilikuwa ni must kuwatunza wachezaji, kuwapa mapumziko, wawe na fresh legs, wautamani mchezo, watulie ili waje kukupa performance bora. Kwa kilichotokea kwangu mimi hakikuwa kigeni.
Licha ya kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli kwenye mchezo wao wa watani wa jadi, Aishi Manula amerejea kwenye kikosi. Ungependa najua ni wazo la mwalimu na ni maamuzi ya mwalimu, lakini ungependa kati ya Ayubu Lakred na Aishi Manula nani aiongoze Simba kwenye safu ya ulinzi?
Mimi ninachojua kwa sasa kipa namba 1 ni Ayubu. Kwa performance na kila kitu ni Ayubu. Kwa hiyo Manula kacheza mechi ya juzi ili Ayubu acheze mechi ya kesho, nahisi hivyo. So Ayubu amekuwa na performance bora sana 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 this season. Inawezekana matokeo mengi sana ya Simba amebebwa na Ayubu.
Bwana, Watu wanatumia nguvu kubwa sana kwenye hamasa. Bosi jana kavuruga wana Simba bwana. Kaambia bwana Simba bwana kainunua na ndio klabu ambayo imempa hasara ya bilioni 51. Umuhimu wa mchezo, kauli za tajiri zina wagharimu kiasi gani kisaikolojia hawa wachezaji?
Sitaki kuzungumza mengi kwa Mo kwa sababu kuna baadhi ya watu watanielewa na wengine hawatonielewa. Ila Mo anazungumza sana, my friend. Mo anazungumza sana. A play kama mtu ambaye ni professional. Miaka miwili iliyopita alituaminisha Simba anaiendesha kwa hasara kwa sababu kila mwaka anaweka bilioni 4. Hii leo anatuambia ndani ya miaka 5 ameweka bilioni 50 plus. Ina maana kila mwaka ametumia bilioni 10. Ndio huyu miaka miwili alituaminisha kwamba Simba ina bilioni 4 kila mwaka. Yaani ni kauli mbili tofauti. And then kwa nini uzungumze hivi kuna mechi ya Jumamosi? Yaani watu wanahangaika na hamasa, watu waende uwanjani sasa hivi. Afu tena wewe unaweza kuleta kauli tata. So kwangu mimi tajiri ni kama anatafuta kutrend tu.
Bwana fresh.
Imeishia hapo baba. Tuko vizuri. Msalimie Kemi Sagala SP.
Kaka, mbona nipe exclusive? Nimsalimie?
Kemi Sagala. Kwani wewe humjui Kemi Sagala SP?
Mimi simjui.
Nitakwambia off mic.
Wewe niambie tu kaka.
Kemi Sagala SP.
Sio dhambi lakini kuniambia.
Nitakwambia baadaye bana.
Bwana, nilikuwa na Hans Rafael hapa mtu chuma. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Paul Cup na hii ni Kishamba TV.